Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. Jamani, kwa watu ambao wananifuatilia kila siku, wadau wangu wa kila siku ambao wamesubscribe kwenye channel yangu, wanaelewa ninachoenda kukizungumza ama sehemu ambapo niliopo, kwa sababu ni sehemu ambayo tumeanza kuchimba msingi, tukajenga msingi na sasa hivi tupo kwenye hatua ya kusimamisha tofali. Na hii hatua ambayo tuko nayo kwa sasa hivi ni hatua ambayo muhimu sana. Yaani video usiikatishe katikati, kwa sababu leo nitaingia ndani na ramani itakuwa inajieleza vizuri kabisa. Kwa hiyo usikatishe video katikati, kwa sababu nitaingia ndani, nitakupa more information kuhusiana na hizi apartment ambazo ni very affordable. Kwa hiyo usisahau pia kusubscribe, lakini usisahau na kulike. Usikatishe video katikati, mdau wangu, naingia ndani ili niweze kukuonesha mikato ya ndani. Hizi ni apartment moja za biashara tamu sana. Bwana, hizi apartment zipo Malamba Bliss na wadau ambao wananifuatilia kila siku wanaelewa ni wapi ambapo tumetoka na hizi apartment. Kwanza nikitoa information ya nje, zipo tatu. Hii ni ya kwanza, lakini hii hapa ni ya pili na ile kule mwisho ni ya tatu. Na hizi apartment zina chumba kimoja, zina sitting room, zina jiko, lakini pia zina public toilet. Tukiachana na mlango huu wa mbele, pia kuna mlango mwingine ambao huko nyuma. Kwa mimi nitaanza na hii hapa, nitaingia ndani ili niweze kukupa details za ndani, mikato yake, floor plan yake imekaaje na mambo mengine. Nikianzia hapa ni mlangoni ambapo hii ni sitting room. Mbele nikiingia nakutana na sitting room na kule nyuma ni kitchen, kwa maana ni open kitchen. Hii ni open kitchen. Wadau wa watu ambao wako updated wanaelewa kwamba nikisema open kitchen namaanisha nini. Kwa maana ni nyumba ambayo ni jiko ambalo liko wazi, yani halina mkato wowote. Kwa hiyo unaweza ukaweka ukafanya arrangement nzuri ya jiko lako hapo, na hapo ukafanya arrangement nzuri ya kochi zako, na ukuta wa TV ukaufanya ukawa huu hapa ambao ni ukuta wa chumbani. Lakini pia nikiwa hapa sitting room, nikisogea kidogo kwa upande wa kitchen nakutana na open, milango ya open ambayo hii milango hapata kuwa na mlango kabisa, patakuwa pako wazi. Sasa hii milango inanipa mimi option ya kuingia kwanza nikiwa na face na naingia chooni. Huku ni chooni, ni choo kwa nyumba za biashara. Hiki ni choo kikubwa sana, ni choo cha nafasi, ni choo ambacho kinatosha sana. Lakini pia nina upande wa kulia kwangu kuna mlango ambao unanipa access ya mimi kuweza kuingia chumbani, na hiki ndio chumba changu ambacho nitakachokuwa cha hii compound moja. Na nikiwa natoka hapa nakuwa na uwezo ama na access ya kuweza kutoka na kuelekea uwani kwa mlango huu wa uwani, kwa maana huku sasa ndio movement zote za hizi apartment zitakuwa zinafanyika, na ndio maana tumeacha space ya kutosha, tumeacha space ya mita 3, lengo na dhumuni kufua, labda unataka kupika vitu ambavyo labda itachukua jiko la mkaa, unaweza ukafanyia movement zako huku. Kwa hiyo hii ndio sura ya nyuma ya hii nyumba zote na kote zinafanana. Kwa hiyo ni vitu fulani ambavyo narudia tena ni very affordable, na kwa mtu ambaye unataka kufanya ujenzi, una pesa yako unataka kuinvest, basi mimi nakushauri ufanye kitu cha sampuli hii. Kwa hiyo hii ni ya kwanza, lakini twende moja kwa moja kwenye apartment ya pili ambayo na yenyewe nayo inafanana, inakuwa ni the same kama hii. Na unaweza ukaniuliza mdau wangu, why kuna vitu kama hivi? Kuna nguzo ambazo nitaotesha, lengo na dhumuni kuipa ustopa hii nyumba, kwa sababu huku kwenye hii compound ya huku kidogo ni parefu. Kwa hiyo nikitoka hapa, hii ni apartment ya pili ambayo baraza yake ni hii hapa, na yenyewe nayo ni the same tu na ile ni the same. Unaingia tu hapa unakutana na sitting room pamoja na kitchen yake, lakini pia ukiwa hapa unakuwa na access ya kuweza kuingia chooni pale. Huu mlango kama nilivyoeleza kule unakuwa upo open, hakuna mlango hapo, ni chooni kama ambavyo nilivyoeleza, na hiki ni chumba. Umeona bwana, na ukija huku unatoka tu moja kwa moja. Kwa hiyo hii ni ya pili, lakini pia kuna ya tatu ambayo ni hii huku ya mwisho, na yenyewe nayo ni the same kama ile ya mwanzo, ni vile vile vinafanana. Kwa hiyo lakini ukiangalia kuta zote za hizi nyumba zimeungana, yani ziko pamoja, yani kuta zote ukiangalia zipo uniform. Nikichukua hii video mbali nadhani unaweza ukanielewa, yani zote zimefanana, lakini pia hapa mbele kutakuwa kuna decoration moja ya baraza moja tamu sana. Kwa hiyo hii ni ya tatu na ndio ya mwisho kwenye hizi apartment zetu. Na zenyewe nayo ni the same kama ile, nikiingia sitting room, hapa kuna kitchen na hapa nako kuna open, pale kuna choo, hapa kuna chumba na hapa nako na kuwa na access ya kuweza kutoka uani. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo unavyoona tumeweza kuarrange hivi vitu vimekaa sehemu katika hali fulani ya ustandard. Sasa kuna maswali ambayo unaweza ukaniuliza kuhusiana na eneo linachukua ukubwa gani kwenye eneo hizi apartment. Tukizungumzia ukubwa wa hii project, ukiwa na kiwanja cha 25 30 30 kwa 20, 30 kwa 15.
Unaweza kuotesha kitu kama hiki hapa, kwa sababu unavyoona kuanzia kule mwanzo mpaka huku kuna mita karibu 25. Kwa hiyo ukiwa na mita 30 ukaacha mita 5 ambazo zitakuwa sehemu labda unaweza ukaweka mashimo ya choo kama hivi kwa ubavuni, inakuwa ina sound good kidogo. Alafu mbele ukawa na eneo mita 5 naizungumzia ni hii hapa, ambayo unaweza ukafanya chochote huku, makaro yakakaa huku, lakini kiurefu inatakiwa uwe na eneo la mita 15 mpaka mita 20, lengo uweze kupata eneo kama hili hapa ambalo ni parking. Unaweza ukafanya parking hapo, kwa sababu kidogo sasa hivi watu wamebadilika. Watu ambao wanapanga vijumba jumba kama hivi wanakuwaga ni watu fulani ambao classic, wana mambo yao, wana usafiri wao, umenielewa vizuri. Kwa hiyo ukiwapatia na parking kidogo, marketing ya hizi nyumba zinakuwa ziko vizuri sana. Kwa hiyo upate na eneo mbele kama hili, ambayo hili eneo linakuwa ni eneo fulani unaweza ukafanya decoration ya paving nzuri, kwa sababu movement zote, harakati zote za kufua, za kufanya nini zinafanyikia kule nyuma. Kwa hiyo kama umeipenda ramani, ni cheki WhatsApp hapo. Namba zangu ni 0659877756. Lakini pia ukihitaji kufanyiwa renovation ya nyumba yako, ukihitaji kufanyiwa quotation ya ramani yako, ukihitaji ushauri kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi ni cheki. Lakini hii project haitosimama mpaka kwenye hatua ya kuipaua. Tutafunga mkanda, tutafunga renta ya juu, tutapiga kwa top course, alafu tutapaua. Upauaji wake ni upauaji wa kawaida, sio hidden roof wala haimwagi maji nyuma. Lakini vitu vyote hivi utaviona endapo utakapokuwa umesubscribe channel hii. Bwana, mimi naitwa Mr House Decoration, namba zangu za simu ni 0659877756.